Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Jana tulikuwa na wakati mzuri and leo tutabadilisha kidogo. Leo tunataka Brenda, njoo, njoo, njoo. Leo tunataka tutumie lugha mbili. Bwana Yesu asifiwe.
We use two languages, praise God.
Yeah, hatutaki tuchukue muda mwingi.
Don't want to consume much time.
Si kila mtu hapa ni mtumishi,
I know everybody is a servant here.
si ndio watumishi?
Is it okay?
Yeah, ile ya title tutajua tukiwa kule nje. Tukipewa kazi tunafanya wote.
Our titles shall know them in the field as we will be working.
As the Spirit of the Lord will be using you.
Vile Roho wa Mungu atakuwa anakutumia.
Sawa sawa, watumishi wa Mungu. Haleluya. Mahali hapa sisi wote ni watumishi.
Hallelujah. We are all servants as we are here.
Hata kama nimevaa suti, mimi ni mtumishi, nabaki mtumishi.
Being that I have worn a suit, I'm still a servant.
I've just put on a suit
Nimevalia hili suti
because of, okay, I really respect the servants of God that are in the house today.
kwa sababu nawaheshimu sana watumishi wa Mungu walioko ndani ya nyumba siku ya leo.
And this is the reason why I have put on a suit.
Na hii ndio sababu nimelivalia suti.
Lakini sitamaliza nayo.
But I'll not end the meeting with it.
Sitamaliza na suti kwa sababu you know what I normally do here.
I'll not end the meeting with the suit kwa sababu naelewa kile mimi hukifanya hapa.
I'm a kitchen boy. I'm a kitchen boy.
Huyu ni kijana wa jikoni, yeye ni kijana wa shamba,
I'm a shamba boy here. I do gardening and all that.
yeye hushughulikia uwanja wetu huu, usafi na kila kitu.
So you cannot do that with a suit.
Huwezi fanya hilo kama umelivalia suti.
So nimevaa tu kuheshimu ndugu zangu na dada zangu walio hapa leo.
I put it on just to respect my brothers and sisters who are here.
Lakini baadaye ukiniona na t-shirt nitakuwa nimeenda kwenye maeneo mengine.
But after this, when you see me in a t-shirt,
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu.
praise God, servants of God.
Tanzania mseme mnataka nini tu, sema tu, usiwe unapitia kwenye mabango na bendera, sema tu unataka nini.
Tanzanians, you better tell us what you are after, not just showing us flags and bands here. Tell us in short what you want.
These men of God, they really challenged us when we were in Lamadi.
Mlitutia changamoto tulipokuwa Lamadi.
Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi mlitupa changamoto sana.
You challenged us much.
Paul Shija, simama. Pastor Peter, this is our representative in Tanzania, our Tanzanian representative.
Huyu ni mwakilishi wetu nchini Tanzania.
Wale waliotembea nao simama.
Those who came with the Pastor Paul Shija, the Tanzanian team.
Paul. Simama watumishi wa Mungu. Naomba mketi. Naomba mketi.
Sit down.
Unajua mnanishawishi. Mnanishawishi. Hivi Tanzania kiwanja hela ngapi? Tanzania kiwanja hela ngapi?
How much is spelled in Tanzania?
Bwana Yesu asifiwe. Haya, mtaongea na mwakilishi wenu ofisini. Bwana Yesu asifiwe.
Representative.
Haleluya. Keti watumishi.
Sit down, brother.
Kenya Pastor George.
Kenya,
Pastor George Mwanga, I think yuko nje. So wale watumishi waliokuja na Pastor George, simama Pastor George.
Pastor George is the servants who are coming with Pastor George, please.
Pastor Shadrack pale, nimekuona, keti. Pastor Mela.
Pastor Mela.
Pastor Mela, wale walitembea na Pastor Mela.
Those servants who are coming with Pastor Mela.
Thank you very much watumishi. Mwakilishi mwingine yuko wapi? Na wale walisikia, okay, wale mimi binafsi nilialika. Inua mkono wako.
Those who are welcomed by Pastor Philip, please.
Apostle, and then wale wamefuata Apostle. Thank you very much watumishi. Thank you very much. Haya, tuketi watumishi. So thank you very much. Asante sana.
Kuimba.
Yesterday we had singing.
Jana tulikuwa na maombi.
Yesterday we had prayers.
And today we want to give the word of God full time.
Leo tunataka tukalipe neno la Mungu wakati ni wewe.
Nani anapenda kusikiza neno la Mungu?
Who's ready to hear the word of God?
Uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready?
Na kama uko tayari, ndugu yangu na dada zangu, mkiwa kule nyuma, ukiona kiti mbele, nenda ukae kwa hicho kiti.
If you are sitting behind and you see a chair in front of you, just move to that chair.
Tunataka tusonge mbele kidogo.
Let's move forward.
Ehe, kiti mbele, unasonga mbele kidogo. Kiti ukiona mbele unasonga polepole.
There's a chair in front of you, just move to that chair.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
So tunataka tukaribishe watumishi wa Mungu.
Now we want to welcome the servants of God.
Leo tunaanza na Uganda.
Today, we are starting.
Na we have Pastor Peter in the house.
Tuko na mchungaji Petro kwenye nyumba.
Okay. Kuna historia kidogo ya kitu ambacho nazungumzia. Kuna historia ya kitu ambacho nazungumzia.
There is history of what I'm talking about.
When you see this booklet here,
Unapoona ile daftari hapa,
we have a servant of God from Africa, from Uganda, who participated
tuko na mtumishi wa Mungu ambaye alitoka Afrika, ambaye alitoka Uganda, ambaye alihusika
in putting together
kuweza kuweka pamoja
everything that is in the School of Salvation curriculum.
kila kitu kilichoko kwenye mafundisho ya shule ya wokovu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ndio maana nilikuwa nawaambia
And that's why I was telling you,
gari likisumbua, peleka Toyota, toka Toyota, peleka wenyewe.
if the vehicle has got mechanical problems, tazama hiyo.
Bwana Yesu asifiwe watumishi.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Na sisi pia tunaangalia huko kwa ajili ya pesa.
And we are also looking to God for the sake of money.
Are you getting the point? Haleluya watumishi wa Mungu.
Hallelujah.
So, nataka nimkaribishe mtumishi wa Mungu
I want to welcome the servant of God,
Pastor Peter,
Pastor Peter,
and he will help us.
atatusaidia.
So, Pastor Peter is also the FCN board member.
Mchungaji Petro pia ni mmojawapo wa
FCN board member.
wale wakuu wakurugenzi wakurugenzi.
Wakurugenzi wakuu wa FCN. Sawa sawa watumishi wa